Hizi ndio sifa za mtu mwenye damu group O. Leo nitamwelezea mtu mwenye damu group O na ninaelezea kitu ninachokijua na fate au njia ya mtu mwenye group O amezaliwa kuja kuwa nani. Nisikize. Mimi ni mmoja kati ya watu wenye group O positive, lakini kuna group O negative na group O, kuna positive na negative. Sasa leo nataka nizungumzie in common watu wenye group O wamezaliwa kuja kuwa wakina nani, na kama wewe una group O basi hakikisha umelike, umecomment, umeshare, lakini pia umefollow hii account kwa sababu ndio account yangu official, ili uendelee kupata mafunzo kama haya nitakapoendelea kuyatoa. Leo natoa elimu kuhusiana na watu wenye damu group O, lakini kesho naweza nikatoa elimu kuhusiana na mambo mengine. Lakini kitu cha kwanza mtu mwenye damu group O ambacho anakutana nacho ni mtu mwenye huruma sana, lakini yeye hahurumiwi. Yaani mtu ambaye ana huruma na watu wengine na anajitoa kwa ajili ya watu wengine, lakini hata akifanya wema watu hawajali kuhusu wema wake, wanamchukia bila sababu za msingi. Ukiwa ni mmoja kati ya watu wenye damu group O, usitegemee sana kupewa. Wewe ni mtu ambaye umezaliwa kwa ajili ya kutoa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikuomba wewe msaada, lakini wewe pale ambapo unaonyesha una shida nao wanakupotezea. Mtu mwenye group O ni mmoja kati ya watu ambao anapowahitaji watu, watu wanajitenga naye. Mfano, una shida hata ya kitu kidogo na kuna mtu ambaye wewe ushai kumsaidia vitu vikubwa, hana time ya kukusaidia wewe, wewe ndo mwenye damu group O. Mtu mwenye damu group O, cha kwanza ana hasira za haraka, lakini pia ni mwepesi kusamehe. Lakini huyu ni mtu ambaye wanamchukulia for granted, yani mtu ambaye watu wanamtumia kwenye mambo yao. Lakini ukiachana na hivyo, mtu mwenye damu group O amezaliwa kuwa hila. Huyu anaweza akawa mganga wa kienyeji, huyu anaweza akawa tabibu, anaweza akawa ni mtu ambaye anatibia watu kwa tiba asili au mitishamba, ni mtu ambaye anaweza kuwa prophet, ni mtu ambaye anaweza kuwa motivation speaker, ni mtu ambaye anaweza akawa mtu mkubwa, anaweza akawa mwanasiasa, anaweza akawa kitu chochote. Kama umezaliwa una damu group O, basi jua una uwezo wa kuwa tajiri, lakini ni pale tu ambapo utaamua kufunguka na kujua damu yako inahitaji nini. Kila mtu mwenye damu group O ana kitu chake ambacho amezaliwa nacho special. Ana